Yes, bwana mwanamichezo popote pale ambapo ulipo ni kukaribishe sana, ni kukumbushe tu kama bado hujawa mwanafamilia, unao nafasi kubwa kabisa ya kuweza tu kuyabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako hivi sasa, ili usipitwe na zile update, lakini pia na zile taarifa mbalimbali za kimichezo. Shukrani sana kwa wale wote ambao tayari wamekwisha kuweza kuyabonyeza maneno hayo. Wewe kama bado hujafanya hivyo na ndio kwa mara ya kwanza kabisa unajiunga na sisi, basi fanya hivyo hivi sasa ili usipitwe na zile update lakini pia na zile taarifa mbalimbali za kimichezo. Sasa bwana, kubwa zaidi ambalo tunaliangazia leo hii, bado tuko ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kama ambavyo tulikuahidi, tunalo faili la sajili zote za Simba Sports Club katika dirisha hili dogo la usajili kupitia kwa kocha Steve Barker. Tumekupa listi kadhaa nyuma, tayari umekwisha kuitizama, na sasa leo hii tunakudondoshea tena listi ya mchezaji mwingine ambayo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanamhitaji katika namna moja ama nyingine, na mpaka hivi sasa tunavyozungumza, dili hili la mchezaji huyu ambaye tunakwenda kumzungumzia muda mchache kutokea hivi sasa, tunaweza tukaleta imefikia asilimia 30 katika 100. Kwa hiyo bado kwa takriban asilimia 70, lakini yote kwa yote lazima dili hili litakamilika kwa asilimia 100, ambapo dili bado halijakamilika kwa sasa, ila ikumbuke kwamba nyota huyu ni beki wa kati wa Stade Malien, namzungumzia Ismail Simpara. Kijana huyu mwenye umri wa miaka 27 alionyesha kiwango bora sana katika mchezo wa Simba dhidi ya Stade Malien uliochezeka pale nchini Mali, akiwa na uzoefu wa kuweza kucheza michuano ya CAF katika namna moja ama nyingine. Uwezo wake hauna shaka na yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao Simba wanaohitaji Januari hii, ambapo taarifa zinaeleza kutoka ndani ya uongozi wa Simba, kocha Steve Barker miongoni mwa maeneo ambayo alitaka aboreshewe zaidi, kama ambavyo tulikupa taarifa katika ile taarifa ya awali tulitoa, ni katika eneo la beki wa kati ambalo nako pia kuna namna fulani, kuna baadhi ya wachezaji amekuwa haridhishi nao ama amewatizama katika baadhi ya mechi na kuona kwamba haridhishi nao, hivyo yeye kama kocha ameweza kuamua kuweka pendekezo la baadhi ya beki wa kati ambaye anaweza kumhitaji, na jina ambalo limependekezwa katika yale majina matatu ya mabeki ambao wanahitajika, ambapo anahitajika beki mmoja, basi ni bwana mdogo Ismaila Simpara mwenye umri wa miaka 27. Huyu anacheza katika klabu ya Stade Malien ya pale nchini Mali, ambapo tayari baada ya taarifa hiyo kocha huyo Steve Barker kuweza kuwekwa mezani, basi uongozi wa Simba Sports Club kwa haraka haraka umekwisha kuanza kufungua mazungumzo ya kuweza kumhitaji nyota huyu ambaye anacheza katika klabu ya Stade Malien. Taarifa zinaeleza kwamba tayari uongozi umekwisha kupokea barua kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na kilichobaki ni kuweza kumjibu. Na kwa mchezaji mwenyewe naye pia taarifa zinaeleza kwamba amekwisha kupewa taarifa na yeye mwenyewe amezungumza kwa mdomo wake, na hii ni kupitia kwa mtu wake wa karibu zaidi ambaye wanashare baadhi ya taarifa. Yeye amezungumza kwamba ni fahari kwake kuweza kucheza Simba, anaifahamu Simba ni timu kubwa, timu ambayo ina fan base kubwa, lakini pia ni timu ambayo ina historia kubwa zaidi kimataifa, tofauti na timu ambayo anaicheza Stade Malien, na yeye anachukulia Simba kama daraja la kuweza kutoka na kuelekea sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hivyo kwake amezungumza kwamba hana shida na ofa yoyote ambayo wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club wataileta. Hivyo kazi imebaki tu kwa uongozi ambao unamsimamia mchezaji huyo kwa ajili ya kuweza kufanya mazungumzo mazuri na Simba Sports Club na kuweza kufikiana kwa uzuri kabisa kwa ajili ya kuweza kumpa kandarasi beki huyo wakati ambaye naye pia ameonekana kuwa na kiwango bora, kiwango kizuri kizuri mno katika baadhi ya michezo ambayo amecheza. Pengine unaweza ukawa humfuatilii sana na humjui sana katika namna moja ama nyingine, ila ukitizama ligi ya Mali namna jinsi ambavyo inaendelea hivi sasa utafahamu ubora wake. Ni miongoni mwa wale mabeki ambao wanazungumzwa sana pale nchini Mali katika ligi kuu ya pale nchini Mali, yaani katika wale mabeki watatu bora ambao wanazungumzwa sana, basi bwana mdogo Ismaila Simpara ni miongoni mwa beki ambaye anazungumzwa sana pale nchini Mali. Hivyo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kupitia hicho ambacho wamekiona, basi wameona kwamba huyo ni chaguo tosha kabisa ndani ya kikosi hicho cha wekundu hawa wa Msimbazi Simba Sports Club. Na taarifa zinaeleza huenda Chamou Karaboue ndiye ambaye akapewa mkono wa kwaheri kwa ajili ya kuweza kumpisha bwana mdogo Ismail Simpara katika namna moja ama nyingine. Nikushukuru sana wewe mwanamichezo ambaye tayari umekwisha kuyabonyeza tu maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako. Nikukumbushe sana, kama bado hujafanya hivyo, unayo nafasi kubwa kabisa ya kuweza kufanya hivyo hivi sasa. Bonyeza tu maneno ambayo yameandikwa subscribe.
Ili usipite na zile update, lakini pia na zile taarifa mbalimbali hususan za kimichezo kutoka hapa hapa ndani ya Mashambo Digital pamoja na Mashambo Media.